Leo ni Tuesday, unachuzi kupata kile kitu kizuri. Karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Leo tarehe 21 mwezi wa 3 2023 ni International Day of Forest, siku ya misitu duniani. Tunapaswa kutunza misitu ili kupambana na tabia ya nchi. Misitu inatupa mengi katika afya zetu na maisha yetu. Ni jukumu letu kulinda maliasili hizi na misitu ni thamani. Kauli mbiu ya mwaka 2023, misitu na afya. Mwaka 1978 huko Mumbai, India, amezaliwa mwigizaji na modo Rani Mukerji. Amepokea tuzo 93. Movie alizoigiza ni Kuch Kuch Hota Hai ya mwaka 1998, Kabhi Alvida na Kehna ya mwaka 2006, Chalte Chalte ya mwaka 2003 na nyingine nyingi. Mwaka 1980 amezaliwa Ronaldo de Assis Moreira aka Ronaldinho kutoka huko Rio Grande do Sul, Brazil. Ni mchezaji wa mpira katika nafasi ya kiungo mshambuliaji na winga. Amecheza katika timu mbalimbali ambapo mwaka 1987 hadi mwaka 2001 amechezea Gremio, mwaka 2001 hadi mwaka 2003 amechezea Paris Saint-Germain, mwaka 2003 hadi mwaka 2008 amechezea Barcelona, mwaka 2008 hadi mwaka 2011 amechezea AC Milan, mwaka 2011 hadi mwaka 2012 amechezea Flamengo, mwaka 2012 hadi mwaka 2014 amechezea Atletico Mineiro, mwaka 2014 hadi mwaka 2015 amechezea Querétaro, mwaka 2015 amechezea Fluminense. Mwaka 1990 Namibia ilipata uhuru huku rais wa kwanza akiwa ni Samuel Shafiishuna Daniel Nujoma. Alikaa madarakani tangu mwaka 1990 hadi mwaka 2005. Namibia zamani ilikuwa inaitwa Afrika Kusini Magharibi. Mwaka 2006 tweet ya kwanza katika mtandao wa Twitter ulitumwa na Jack Dorsey, huku mtandao huu ulianza kutumika rasmi Julai 15, 2006. Kabla sija sign out ni kuachie na hii, anaitwa Cyrus the Great, mtawala wa Iran mwaka 539 akiwa vitani. Bahati mbaya farasi wake pendwa mweupe alitumbukia katika mto Diyala na kufa. Kwa hasira jamaa akatoa adhabu ya kifo kwa mto huo. Mifereji 360 ilichimbwa, maji yote yakatolewa kwenye mto huo. Dondosha komenti yako utuambie kwamba ni makasiriko gani huo unapitia ambapo unayapata katika kitu ambacho hakiongei na wala hakiwezi kukujibu. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.